Mwambia nini? Idhhaba ila firauna, nendeni kwa Firauni, au idhhab ila firauna inayotoka niambia, idhhaba ila firauna fakula lahu qawlan layyina. Kwa kuwa huyu ni Firauni amepita mipaka, lakini Firauni huyu mkenda msimwambie maneno makali. Firauni huyu mkenda, mkifika huko msimtukane, mkenda kwake msimfanyie vikwazo, mwambie maneno malaini. Ukimpa maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, henda akaedheka au akaogopa Mwenyezi Mungu. Na mtu yoyote ukimwambia maneno mazuri, kumuongoza ni njia rahisi kuliko kumwambia maneno makali. Ukimwambia mtu wewe tariku swalati na tariku swalati mamkutu na tariku swalati ala ghairi lislami ya mutu, wewe tariku swalati, umekasirikiwa na Mungu vibaya, wewe utakufa kafiri, wewe hufi Muislamu, wewe utakufa na msalaba, wewe utaenda motoni, wewe utakula vinganga, wewe utakula marungu ndani ya kaburi wewe. Kweli umemwambia yule aje msikitini au umemwambia hata mlango wa msikiti asiuone? Lakini kwa kuwa ni tariku swalati, ukimwambia lugha nzuri kama mabwana wakubwa walivyokuambia, mbona siku hizi watukimbia, enda kuswali msikiti ya mbali, msikiti jirani uko hapa, enda mbali kuswali msikiti uko hapa bana jirani. Sasa nyinyi kia mamuma wetu mtakwenda huko, hasa utapata mamuma gani sisi? Si msikiti utakuwa mtupu. Matukimbia jamaa, tumefanya nini sisi? Sameheni kama tumekosea. Ah, hujanikosea shekhe, hakuna neno, msiwahi tu, niko busy mimi, haswali kamwe. Kama siwahi, niko busy mimi. Basi atakuwa waja msikitini na yuwaswali, kwa sababu umemtumia maneno yaliokuwa mazuri. Zamani tulikuona mashekhe walipita kama almarhum al-Allama, Mungu amrehemu, Ustadh Harith, alipofanya darasa yake, kuna watu wakizungumza darasa alikuwa na hifadhi nzuri, wahifadhi wale watu. Siku akikukosa kwenye darasa atakwambia, jana sikukuona, nimekuzoea mimi, nishakuzoea, na mahali pako ni pale unapokaa. Ulikuwa nini? Nikasema hukukosa wewe, una udhuru. Kweli nilikuwa na udhuru, kwa na mambo mengi, inshallah hutonikosa tena. Ndio yule mtu afanya nini? Amekuja. Lakini leo utamwambia, ah, sisi wanazuoni tuko hapa. Tumekuja, tumetoka tutoka hapo kwenye madarasa, nyinyi matukimbia. Tabia gani? Tabia mbaya hizi. Msifanye hivi. Atakukimbia kabisa. Kwani lazima kusikiza darasa hiyo? Kwani faradhi? Kwani ni aya za Mungu? Lakini ukimtumilia maneno yaliokuwa laini, maneno yaliokuwa mazuri, utamvuta ule mtu, atakuja kwenye darasa yako, atakuja msikiti wako, atakuja madrasa kwako kusoma. Lazima uende na mtu upole. Ndio kaambiwa amwambie qaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Huenda huyu Firauni akamwambia maneno laini, akazingatia na akaogopa Mwenyezi Mungu. Ndio watu wakasema, wewe kuwa mwema utakavyokuwa mwema, kuwa mchaji Mungu utakavyokuwa mchaji Mungu, kuwa na ilmu utakavyokuwa na ilmu, wamfikia Nabii Allah Musa? Hujamfikia Nabii Allah Musa. Ule ni mtumi, ule ni maasuma, amehifadhiwa na madhambi, ule ni mchaji Mungu, ule alikuwa na ilmu kweli kweli. Na ule unayemhutubia awe mbaya, awe atakavyokuwa mbaya, amfikia Firauni? Daraja yake kama Firauni? Ah, hamfikii. Sasa ikiwa Nabii Allah Musa hafai kumwambia Firauni alodai uungu kuwa naye ni Mungu maneno makali, je, mimi ni asi? Je, mimi ni mkosefu? Nafaa kuambiwa maneno makali? Kwa Firauni hafai kuambiwa maneno makali. Mimi asi nafaa kuambiwa maneno makali? Ikiwa Musa aamrishwa aambie maneno mazuri laini, mimi nafaa kuambia watu maneno makali? Mimi na Musa wapi? Sasa zile lugha za kumwambia mwenzako wewe ni mushrik, wewe ni kafir, wewe ni murtadi, wewe ni dhal, wewe ni mubtadi, wewe ni khurafi.